Usisahau kusubscribe, kubonyeza alama kengele, kushare na kucomment. Asham TZ always we available. Tumeona Simba Sports Club na Dar es Salaam Africans, yani msimu uliopita na msimu huu, labda tu tuseme ukweli, msimu uliopita na msimu huu wanapenda sana kuiposti namba 6. Yani namba 6 wanaiposti kana kwamba yani wana make trending sana. Kila anapoposti namba 6 mtu anakuwa na kiwewe. Wanaposti mkubwa, anaposti mdogo, yani wanaposti na, kila muda anaposti namba 6, anaposti namba 6. Sasa leo hii ngoja niwaambie tu ukweli. Namba 6 inayopostiwa ikiwa ni ya Feisal, labda tu tuseme ukweli, hamna za ndani, hamna siri, hamna nini. Feisal leo tu tunyoshe maelezo. Wao wanaposti yote wanafanya trending, wanafanya watu wawe wengi kuangalia katika mitandao ya kijamii, kuvutia viewers, kuvutia kila kitu, kuvutia followers. Lakini Feisal kuwa Feisal ana mkataba na Azam. Yaani hamna kona kona, hamna kupinda pinda. Feisal ana mkataba na Azam mpaka 2027. Yaani hiyo haipingiki kwa Feisal ana mkataba na Azam mpaka 2027. Kwa hiyo mashabiki na wapenzi wa mpira msidanganyike. Yaani msidanganyike kuwa ukiona hii Feisal huenda anaweza kaenda Yanga, Feisal huenda anaweza kaenda Simba Sports Club. Yaani hiyo ikiwa wazi kuwa lazima uwafuate Azam, uvunje mkataba, uelewane na mchezaji, uelewane na nani, uelewane na klabu. Klabu kama ameweka bilioni 2, ameweka bilioni 1, ameweka bilioni 1.5, ameweka milioni 800 kumpata Feisal, hamna pingamizi lolote. Yaani mpaka utoe hizo pesa, mpaka uelewane na mchezaji mwenyewe, mpaka uelewane na klabu. Lakini dili la Feisal sisi tunalifunga. Dili la Feisal, ili ununue Feisal lazima uelewane na Azam. Hivyo tusiwape hehehe mashabiki wakaanza kulalamika. Kwanza Feisal katoka Dar es Salaam Young Africans kwamba kuwa anasema alikuwa anakula ugali na sukari, lakini leo hii mashabiki ndio wanatamani leo kesho arudi. Kwanza mpaka Feisal mwenyewe arudi, na ameshasema kitambo tu kwamba lazima aombe msamaha mama yake, waombe msamaha wao walichowafanyia. Kama wataongea wenyewe kina Engineer Hersi Said na yeye kama watamaliza, kwa sababu alisema moja wapo yangu kuna watu wa binafsi, kuna watu walimfanyia sio sana. Kwa lazima kwanza tofauti zao wazimalize, alafu kisha usajili wao unafuata. Kwa hiyo mashabiki msijisahaulishe hivi vitu kwamba yote haya anaweza akakaa chini akaongea, yote anaweza akakaa chini akaongea, la haula wala quwata ila billahi la ilaha illa. Yaani kila kitu chochote ambacho Mwenyezi Mungu anakitaka kinawezekana bila wasiwasi wote, lakini lazima wakae chini waongee, wamalizane tofauti zao, na Feisal mwenyewe lazima anatoka in front. Nimerudi Dar es Salaam Africans, klabu yangu ya nyumbani, tumeongea, tumemalizana, kama misamaha tumeombana, yameisha. Sasa hivi tunaanza moja, msimu unaanza upya kabisa. Kama akienda Simba Sports Club pia lazima aongee nao Simba Sports Club waelewane, na kisha Simba Sports Club waende kwa Azam FC waelewane. Kama Azam FC wa Kigoma kuonesha hata mkataba ulivyo unasemaje, vipengele vyake, basi wenyewe wamekataa mchezaji wao, au tusiseme kwa Azam FC wao ndio wanagoma. Kwani nyie Simba Sports Club mngetaka Feisal, sio mngemtaka kumnunua kule Yanga kwa bei yote hata bilioni 10, Yanga akikataa pesa tu, Yanga aliyekadau wazi walimkatalia Azam kwamba Feisal Toto hauzwi, ana mkataba na Yanga. Lakini baada ya hapo mpaka rais kaingilia kati, basi wameamua kuweka dau wazi, amesema sisi dau letu hili hapa. Kwa hiyo klabu yote ambayo ingemtaka ingemfuata, angeuzwa Feisal Toto. Kwa hiyo nyinyi hamjamfuata, amefuata Azam FC sasa hivi ana mkataba nao na vipengele vikubwa, naye Feitoto mmoja hapa kipengele chake anataka awe most expensive player in NBC Premier League, katika ligi ya Bongo atakaye mchezaji bora kulipa na mchezaji mwenye lipa pesa nyingi katika ligi hii. Kama klabu itafanya hivyo, itamchukua, itafanya hivyo. Na kama haitafanya hivyo, kama yeye kama ataamua, kwa sababu nipo katika klabu hii kubwa ina hadhi fulani na ina hadhi fulani, kwa hiyo mimi mshahara huu mtawezana nao, basi atakubali. Lakini Feisal hana shida kama mtaongea wote wawili, kama atagoma juu yake, lakini kwa sasa hivi ana mkataba na Azam FC. Huwezi kumpata Feisal bila kumalizana na nani? Na Azam Football Club. Jamani, hizi sita sita hizi zisiwaumize wala zisiwachanganye kabisa. Yaani swala la Feisal mtapiga kelele wewe, mtajipa matumaini wewe, ila closed issue ime closed kama Feisal, yani ili ni trending tu za usajili, lakini Feisal ana mkataba na Azam FC. Jamani, msijisahaulishe. Nikumbushe tu kama bado hujasubscribe Asham TZ, basi subscribe pia, bonyeza alama kengele wa kwanza kupata habari zetu pale tunapopost. Asham TZ always available. Mimi nakuacha.